Ikiwa imesalia chini ya miezi 5 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, Waziri wa Usalama wa Ndani amekutana na mashirika ya kimaendeleo ya jamii ya kitaifa kuhakikisha usalama wa uchaguzi. Kulingana na Waziri Matiang'i, serikali inafanya kazi na mashirika ya kimaendeleo humu nchini kuhakikisha kwamba usalama umedumishwa wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Aidha, maafisa zaidi wanaendelea kupokea mafunzo ili kuimarisha usalama maeneo yaliyoratibiwa yenye uwezekano wa kuzuka kwa rabsha.
All the development partners who are here are engaged with the Kenya government on various development activities. We met to compare notes on how we are doing and how these activities are going. And they range from the state of the economy and the work we are doing together. That's why my brother and my colleague, our cabinet secretary for the National Treasury, was here, to how we are preparing on our part as the executive branch for the general elections, and also how we are responding to drought and the challenges of the drought in the country.
Jamii ya kitaifa ikitoa hakikisho kwamba inanuia kuendelea kujenga na kuimarisha uhusiano wake na taifa la Kenya.
We remain collectively committed to supporting the people of Kenya, working through its government and its representatives, both at the national and the county level, to help Kenya to move forward and continue not just to recover from the epidemic, but to regain a robust program of growth and prosperity.
This time we have a key need to listen to each other. It's what partnership is about. It's what we want to, how we want to build our relationship with Kenya, all of us, and also to better to understand to your needs.
Mkutano huu unajia huku siasa za uchaguzi zikiendelea kushika moto, huku baadhi ya wanasiasa wakiamrishwa kufika mbele ya Tume ya Uwiano na Maridhiano kwa semi za uchochezi. Faith Ndeto, Undugu TV.